SSP Mbunja Matibu, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Tuko hapa mkoa wa Njombe, hapa ni Makambako. Tumekutana na hawa maafisa usafirishaji bodaboda, lakini pia na waendesha bajaji. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi na salama ya barabara ili waweze kuzitumia barabara hizi salama, kwa sababu ndio kwenye shughuli zao zinazowapa kipato. Tunawasisitiza hawa maafisa usafirishaji kwamba wanapokuwa wanaingiza chombo cha moto barabarani wavae kofia ngumu. Kofia ngumu yeye kama dereva, lakini pamoja na abiria wake wavae kofia ngumu. Lakini pia wasipakize abiria ambaye ni mtoto chini ya miaka 9, sababu mtoto hana maamuzi sahihi na miguu yake bado ni mifupi, haiwezi kukamata zile pedo sawa sawa. Anaweza akakata kona akakuta yule mtoto anatetereka na anaweza akapata madhara barabarani. Lakini pia wasitumie vilevi. Sheria ya usalama barabarani inakataza kutumia chombo cha moto ukiwa umelewa. Lakini pia tunawakumbusha wavae hizi jacket nzito, lakini zile reflective jackets ili waweze kuonekana wanapokuwa barabarani. Taa zao ziwake muda wote, wawe wanawasha taa barabarani. Lakini viatu vyao pia viwe vya kufunga, wasivae ndala. Tunawasisitiza na usafi vile vile, lakini pia lugha nzuri, kwa sababu tunajua kazi ya dereva wa pikipiki au kazi ya dereva ni kazi nyingine kama ilivyo kazi ya askari. Zote hizi ni kazi, kwa hiyo lazima tuziheshimu kazi zetu. Kwa hiyo tunasisitiza sana, kwa sababu kwenye upande wa bodaboda tunakuta mara kwa mara kunakuwa na ajali. Lakini pia hata barabarani waheshimu alama na michoro, wasiende mwendo wa kasi. Position ya bodaboda barabarani ni kushoto kabisa, upande wake kuendeshea ni kushoto, lakini utakuta dereva wa bodaboda anaingia katikati. Ni hatari sana, unakuta huku kuna lori na huku kuna lori, yeye yuko katikati, anajihatarishia maisha yake yeye na watumiaji wengine wa barabara. Yeye anatakiwa awe kushoto kabisa, nyuma ya tairi lile la gari ambayo anaifuata mbele yake, lakini anaruhusiwa ku overtake. Yeye ata overtake upande wa kulia, lakini ata overtake iwapo ni salama kufanya hivyo. Asi overtake tu ovyo ovyo, japokuwa kulia ameruhusiwa ku overtake kulia, lakini hakikisha kwamba ni salama kufanya hivyo. Lakini pia jambo la mwisho ningetaka kuwasisitizia ndugu zangu hawa maafisa usafirishaji, wakati wanapopaki vyombo vyao wakisubiri wateja, wasipaki karibu kabisa na kingo za barabara. Nadhani wenyewe watakuwa ni mashahidi, wanasikia matukio yanavyoendelea. Naweza katoka lori huko limefeli breki, ikawa tena likaleta madhara ikiwemo majeruhi au kusababisha vifo. Kwa hiyo wawe kando ya barabara, wasogee, wajipe distance, wasiweke pikipiki zao karibu kabisa na barabara ilipo. Ni hatari, ni hatari sana.
Christopher Chungu, dereva boda. Kifupi, si tunashukuru jeshi la polisi kwa sababu leo sio mara ya kwanza, mara zote wamekuwa na sisi, wanatukumbusha kuhusu udereva wa kujihami. Kwa hili limekuwa ni jambo kubwa na la msingi kwetu sisi kwa ajili ya usalama wetu sisi na watumiaji wengine wa barabara.